Hello guys, it's Tojo again. Katika video ambayo iliyopita tulielekezana jinsi gani ya kutia hii GSM Aladdin, lakini tumesema GSM Aladdin kama peke yake haiwezi kujitosheleza, isipokuwa lazima tutie na driver hizo ambazo zinaweza kusababisha au kutusaidia endapo tuta connect simu yetu katika hii kompyuta iweze kufanya mawasiliano baina ya kompyuta na hii simu ili programu yetu iweze kufanya kazi na kitu ambacho unachotaka kukusudia kitendeke. Kwa mfano kutoa lock, ku read pattern, kutoa FRP, vyote hapo inawezekana kutumia hiyo GSM Aladdin. So tumesema video hii tutajifunza jinsi gani vya kutia driver, lakini sasa driver ambazo tunataka kuzitia ni driver za MTK na za SPD. Sasa la kufanya hizi driver zote nitaweka linki katika description hapo, utazidownload na utaweka. Lakini ikiwa kama unatumia Windows 7, procedure itakuwa kwa kweli itakuwa ni rahisi sana kuliko mtu ambaye anatumia Windows 10. Windows 10 security yake ni kubwa. So kama unatumia Windows 10, la kwanza extract hii faili zako. Extract, utapata folder na hii hapa uta extract, utapata folder haya hapa mawili. Kwa Windows 7 uta extract kama kawaida, alafu tutaendelea na procedure. Lakini kwa kwanza, kwa mtu anatumia Windows 10, baada ya kuextract utakuja katika Windows key, utaingia katika setting, utaingia update and security, utaingia recover, alafu then utasema restart now. So katika hii screen recorder nitaondoka, nita rekodi nje ya hii nani, kwa sababu hapo lazima kompyuta izime. So kwa watu ambao wanatumia Windows 10 tutafanya hivi kwanza, alafu then tutaendelea na procedure. So kwa hiyo unatumia Windows 7 kwanza tusubiri kidogo, lakini we hapa utasubiri uta skip hii video kidogo mbele mbele, alafu then baada ya kompyuta kuzima na kuwaka, then wewe utaendelea na procedure nyingine. So kwa hapa wacha tu hapo una click restart now. Baada ya kuclick restart now itakuja design kama hiyo. Kwa utaingia katika troubleshooting, utaingia katika advanced option, utaingia katika startup setting, then uta click restart. Hii hapa restart, uta click restart. Okay, kompyuta yako ita restart kama hivyo. Baada ya kujirestart utabonyeza namba 7, disable driver signature enforcement. Kwa katika keyboard yako utabonyeza namba 7, then utaiacha kompyuta iwake. Itapowaka ndio tunaendelea na kutia driver zetu. Baada ya kompyuta yako kuwaka, driver zetu ndio hizi hapa, tumeziextract, tumepata haya mafiles. Sasa tutaanza kuitia moja baada ya moja. So tutaanza na program hii hapa, tutaanza na driver hii hapa. Hata ukianza hii haina shida, lakini tutaanza na hii, tutaifungua. Kwa hiyo hapa kuna 64 na 86. 64 ni inamaanisha ni 64 bit, 86 inamaanisha 32 bit. Ikiwa sasa kama unatumia operating system ni 64, utakuja katika 64. Kama unatumia 32 utakuja 32. Vipi tunaweza tukaijua 32 na 64? Katika my computer yako tuna right click, utaingia katika property, then computer yako itakwambia type gani ambayo ya operating system ambayo unatumia. Kama unahamia hapa ni 64. So kama ya kwako itakuwa ni 32, itaandikwa hapa 32. So kama 64 tutakuja katika 64, tutafungua 64.
Alafu then tutafungua DPI install. Kwa uta double click, uta click yes, then hapa uta click next, lakini mimi tayari nimeshatia, as you see, right. Sasa kwa wewe kwa mara ya kwanza itakuja kama kitu chekundu hapa, then uta click ya chini yake ambayo inasema install driver anyway. Hata kama ikija mara mbili, kwa sababu hizi ni driver mbili, itakuja mara mbili. Uta click hapo install driver anyway, then ukishamaliza itajiinstall, then uta click finish. Kwa hiyo kazi ya hii driver hii hapa itakuwa tumemaliza. Hizi ni SPD. SPD ni simu zile ambazo za Itel nani na hizi kama hivyo Itel. Itel nyingi ni sometime unakuwa MTK, lakini sometime unakuwa SPD. So baada ya kumaliza hili faili, kwa hiyo halina kazi tena, tayari tumeshamaliza kazi yake. Sasa hizi ni simu, tunaingia katika driver za MTK. MTK ni driver zile ambazo za simu, mfano Tecno nyingi ndo MTK ni MediaTek. Okay, tutafungua hii, tutafungua then tutai double click hii hapa MTK all USB driver, alafu itafunguka design kama hii hapo. Utaona kama kichina china, lakini angalia mouse yangu ilipoenda. Hii ni maana yake next, as you see kama kuna mshale mbele hapa, next, next, install. Kwa tuna install. Baada ya kuinstall utaona kuna files ambazo zilitokea nyingine huku. Okay, file achia mbali na faili hili, faili lingine ambalo limetokea huku. Sasa hili faili ambalo lilitokea huku ndio tutalifungua, alafu tutashuka chini katika MTK driver, then tutakuja kuifungua ya driver installer. Tutafungua, then itakuja kama hivyo. Then hapa ilivyo kuna clear only, driver install, clean and reinstall. Wewe utaingia hapa hapa katika install driver, then utakliki start button. Okay, click start, mwisho unaambiwa hapa ni searching complete, lakini utakuja kuambiwa finish complete water to click start. As you see. Okay, tayari itakuwa imemaliza hapo, tayari driver zako zimesha install. So ukimaliza hapo itakuwa tayari umeshaweza kutia driver. So unaweza ukachomeka simu na ikasoma tu vizuri kabisa na haina shida. So ikiwa kama umechomeka simu na haija function, ujue driver ambalo utia maybe sio compatible katika nani yako au hujaweka driver vizuri. So for this video tuishie hapa. Yeah. So video ambazo zinafuata tutajifunza jinsi gani vya kuitumia sasa hii program. Najua watu wengi wanajua, lakini kuna wengine hawajui kabisa. So be careful. Kama unajua ni vizuri, kama hujui naomba tufatane hatua kwa hatua, then utaelewa. So sio kila siku lazima simu yako ukipata lock unaenda kwa fundi, sijui unaenda kuliwa tu hela, but wewe mwenyewe unaweza ukafanya hata wewe mwenyewe unaweza ukafanya nyumbani tu fresh na mambo yakaenda vizuri. So nakumbusha, ikiwa kama wewe ni mgeni, kama huja subscribe my channel, utakuwa hapo umezingua ki design fulani. So please subscribe my channel kwa support. Thank you. Kutakieni kila la heri. Bye.